E bana, kuna ngoma nyingi sana hakika ambazo zimeweza kufanya poa kinoma kwenye game la mziki Bongo Flava kwa mwaka 2021, you understand. Lakini pia kuna ngoma ambazo zimeweza kuwa na ushawishi mkubwa hata kitaani na sehemu nyingine, yani you understand. Lakini pia ngoma ambazo zimeweza kukonga nyoyo za watu wengi sana kipande cha Bongo kwa mwaka 2021. Sasa chati ama Boom Playlist imeweza kutoa ngoma 100 ama nyimbo 100 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist kwa mwaka 2021, ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Yani nikimaanisha kwamba zile ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili, na imeweza kutoa ngoma 100 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021, siku ya tarehe 12 mpaka tarehe 18 ya mwezi huu, mwezi wa pili. E bana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Man. Karibu sana tuweze kupeana michongo na info kibao ambazo zimeweza kutrend kipande cha Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Lakini habari njema ni kwamba usiweze kusahau kuweza kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo utaweza kuona alama ya kengele. Basi hapo utaweza kuwa na bonge moko la chance la kuweza kupata habari zetu zote mpya ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. Nyogafu la msai. E bana, Boom Playlist bana wenyewe wameweza kuachia ngoma 100 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye chati ya Boom Playlist, yani nikimaanisha kwamba kuanzia siku ya tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Lakini mimi nitakupa ngoma 10 tu ambazo zimeweza kushika nafasi za juu kati ya zile 100 ambazo zimeweza kutolewa na Boom Playlist kwa mwaka 2020 2021. You got what I'm saying. Sasa bana, mimi nitaanza kusema ama nitaanza kukupa ngoma namba 10 mpaka namba 1, ni zile ngoma kali 10 ambazo zimeweza kufanya poa zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021. Nikianza na ngoma namba 10 ni ngoma yake Rayvanny akiwa na Zuchu, ngoma inaitwa Namba 1. Imeweza kushika nafasi ya 10 kwenye hizo ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021, ni 2021, kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka 18 ya mwezi wa pili. Ngoma namba 9 ni ngoma yake Harmonize akiwa na Angela, ngoma inaitwa All Night. Imeweza kushika nafasi ya 9 kwenye hizo ngoma kali ambazo zimeweza kuwa na high speed sana kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021. Ngoma namba 8 ni ngoma yake mtu mzima Rayvanny akiwa na Mbosso pamoja na Waze, ngoma inaitwa Zuena. Imeweza kushika nafasi ya 8. You got what I'm saying? Yes. Ngoma namba 7 ni ngoma yake Rayvanny inaitwa Kiuno. Imeweza kushika nafasi ya 7 kwenye zile ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye chati ama kwenye playlist ya Boomplay. You got what I'm saying? Ngoma namba 6 ni ngoma yake mtu mzima Alikiba, ngoma inaitwa Ifedere Infidelity. Yes, imeweza kushika nafasi ya 6 kwenye ngoma 10 kati ya zile 100 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021. Ngoma namba 5 ni ngoma yake Lava Lava akiwa na Mbosso, ngoma inaitwa Bas 2. Imeweza kushika nafasi ya 5 kwenye hizo ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi ndani ya chati ya Boom Playlist ya Ghafla Msai. Ngoma namba 4 ni ngoma yake mtu mzima Rayvanny akiwa na Jux, ngoma inaitwa Lala. Yes, ni bonge moko la ngoma fulani hivi ambayo nao inasikilizika sana kipande cha mtaani, lakini pia whenever you pass lazima uweze kusikiliza ngoma inapigwa, makini ngoma fulani hivi ambayo ina vibe lake la kuweza kusikilizika, lakini pia hata uwezi yani ukachoka kuisikiliza makie kuna watu wawili hao, kuna Jux pamoja na Rayvanny. Ko ni bonge moko la ngoma ambayo inafanya poa kinoma sana for that time. Bana, ngoma namba 3 ni ngoma yake Lava Lava akiwa na mtu mzima, yes, Diamond Platnumz the big boss.
Na ngoma inaitwa Far Away imeweza kushika nafasi ya tatu kwenye zile ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021, yani nikimaanisha kwamba kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. You got it. Ngoma namba 2 ni ngoma ya bidada aitwaye Nandy the African Princess. Ngoma inaitwa Leo Leo. E bana, hii ni ngoma kali ambayo ameweza kuiachia na mtu mzima aitwaye Koffi Olomide toka pande za DR Congo. Imeweza kushika nafasi ya pili kwenye zile ngoma kali ambazo zinafanya poa zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021 kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Ngoma namba 1 ni ngoma yake mwanadada Zuchu toka WCB Family ama WCB Label, bonge moko la mwanamuziki ambaye anazidi kutikisa na kufanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava for now. Bana, ngoma yake Sukari ndiyo ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye zile ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. So ngoma ya Sukari ya Zuchu imezidi kuwa ni ngoma bora, lakini pia imezidi kuwa ni ngoma ambayo inasikilizika sana kila kona ambazo unakuwa una pasi. So imezidi kuweka wazi kwamba hii ni ngoma kali, make kila mahali ambako unakwenda lazima uweze kuisikiliza. E bana, pongezi kubwa sana kwako Zuchu kwa kile ambacho umekifanya, lakini pia kwa kile ambacho umeweza kukaa na kuweza kufikiri kwamba uweze kuja na bonge moko la ngoma ambazo zinabamba na kufanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia nje ya Bongo. That's what we say. E bana, hizo ni ngoma 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye Boom Playlist ya mwaka 2021, na hizo ni baadhi ya ngoma wameweza kuachia ngoma 100 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye chart ya Boom Playlist ya mwaka 2021 kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. So hizo tu ni baadhi ya ngoma 10 kwenye zile ngoma 100 ambazo wameweza kuziachia kama Boom Playlist ya 2021. You got what I'm saying? Zuchu ameweza kuposti hii listi kwenye page yake ya Instagram akimaanisha kwamba kile ambacho kimeweza kufanyika basi ni chema kabisa, lakini pia ameweza kushow kwamba ngoma yake ya Sukari kuweza kupewa nafasi ya kwanza ni halali, makini ngoma fulani hivi ambayo watu wengi wanaikubali, lakini pia ni miongoni kati ya ngoma ambazo wana wengi sana nao wanazisikiliza kinoma, yani kila kona ambako unapita basi lazima uweze kusikia ngoma yake inachezwa. Yani haimaanishi kwamba ni kwenye saluni ama kwenye magenge ama kwenye masoko ama kwenye klabu ama kwenye bar lodge na sehemu nyingine, basi hii ngoma ya Zuchu imekuwa ikizingua kinoma, yani inasumbua kinoma. Yani sio kwamba inasumbua kwa ubaya, bali inasumbua kwa uzuri, makini ngoma fulani hivi ambayo haiwezi pita siku moja hujaisikia. You got what I'm saying? E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nick Mani. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Habari njema ni kwamba si bana, tuko pamoja, lakini tupo kama familia moja. So back with us, that's what you say.